Zenu mabibi na mabwana, hii hapa ni TWM na mimi naitwa Ronnie aka Kantu Dede. Bwana mpambanaji waga choki, na tena leo nipo mzigoni kama unavyoona kwenye Tajiri wa Moyo TV na nikiambatana na sister yangu sana, najua ni mgeni sana kwenye uwanja wetu wa TWM, na leo tunakwenda kupiga mastori naye na tujue hali gani ambayo anaishi nayo na anaishi vipi na watu pembezoni mwa kata yao, yani kwao nyumbani. Na pia ni kati ya mabinti ambao wana trend sana mtandaoni, na pia vile vile ni binti ambaye anajitambua kiundani zaidi. Siku hizi mbili tatu hapa kama mmeona kwenye WhatsApp yangu niliposti kuna screenshot fulani hivi ambayo niliposti kule. Sasa najua ambao wanafuatilia status zangu watakuwa wananipata zaidi na watakuwa wanaiona. Na leo sikutaka kumpitisha sana, ni mabinti ambao wanakuja kujitambua hapa mbele kabisa na hapo mbele ambapo tunataka kwenda, na ni binti ambaye anaelewa kwa sasa yupo kwenye engo gani na kwa sasa hivi anaelekea wapi. Sasa leo tutaenda kupata majibu na kwa nini alitaka kuposti vile na kitu gani ambacho kilimshawishi sana yeye kuposti vile, na bado ni kijana sana, na tunajua leo bwana tutaenda kupiga mastori naye kila siku wetu, fuatilie mwanzo mwenga tujue majibu na maswali yetu ambayo tunaendelea kujiuliza. Dada, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima sana wa afya wewe nyumbani?
Yupo poa.
Asante sana. Kwa wale ambao wasiokujua wakuite nani vile, unaitwa nani?
Riziki.
Riziki.
Mm.
Unaishi wapi?
Na sherehe kwanza kwa.
La kwanza.
Mm.
Asante sana. Tunakukaribisha kwanza kwenye uwanja wetu wa TWM. Karibu sana.
Asante sana kwenu.
Asante. Hivi tunataka tujue kwanza kitu kimoja kuhusiana kwanza na wewe. Wewe unaishi na familia au uko peke yako?
Naishi na familia nzima.
Unaishi na familia mzima.
Mm.
Wewe mtoto ngapi katika familia?
Mtoto wa tano.
Mtoto wa tano.
Mm.
Kwa baba mbele ya wewe au na nyuma ya wewe kuna watu, au mbele yako ndo kuna watu wengine ambao bado wanaishi?
Mbele kuna watu bado wanaishi na nyuma yangu wote wapo bado wanaishi kabisa.
Kabisa.
Mm.
Mkuwahi kupoteza hata mmoja katika familia?
Ishawahi kupotea mmoja lakini ni kitambo sana, ishakuwa ni muda sasa.
Oh, asante sana. Hapa camp tunaona madada wengi sana wanajihusisha na mabrandi mengi, na pia kwenye mitandao ya kijamii kuna madada ambao wanajitahidi sana kuposti posti tu upumbavu, lakini siku hizi mbili tatu hapa niliona kwenye status yako umeposti vitu vya kuelimisha sana. Umeandika kwamba kwa sasa kuvaa na brandi nyingi ndo mwanzo wa watoto wetu wa sasa.
Mm.
Hiyo tu ni kidogo tu ambayo naweza nikaachia, lakini ambao mtaangalia interview na nitaiachia kama hivyo ambavyo mnaviona hapo mbele, ndo jinsi ambavyo aliandika. Cause tunataka kwanza kujua lile jambo ulipata idea gani ya wewe kuandika vitu kama vile?
Mimi hiyo ni kitu ambacho waga kinanisumbua toka muda mrefu sana, kuangalia mabinti wa siku hizi ambapo gisi tushakuwa.
Mm.
Maana tunajengea moja njia ambayo haipendezi na wala haistahili hata kuitwa mtoto wa mtu.
Ndio.
Yaani kutokana na jinsi mazingira ambavyo yalivyo na jinsi mazingira ambavyo tumejiwekea sisi wenyewe.
Mm.
Kwanza kutokana na mavazi ambayo tunakwenda kuyavaa hayapendezi kabisa kuitwa mtoto wa mtu. Yaani tunaharibu heshima yetu wenyewe na tunaharibu majina ya wazazi wetu hivi.
Mm.
Utakuta wewe ni mtu ambaye ulikuwa unaheshimika mtaani kwenu, lakini kutokana na mavazi yako ambayo unakwenda kuyavaa na brandi nyingi ambazo wanazokwenda kuzitafuta kwenye njia ambazo zisizokwenda kustahili, ndio kitu ambacho hakikunipendeza, yani kinazidi kunipa mawazo sana, nitafakari sana.
Ndio.
Kwa nini mabinti wa siku hizi tumegeuka?
Mhm.
Yaani nashindwa kuelewa. Yaani ni kitu ambacho kinanisumbua sana, kuniumiza akili yangu sana.
Asante.
Mm.
Nilivyoposti ile screenshot yako, wengi sana wali comment ya kwamba huyu sister atakuwa labda ana fedha, na tukiangalia kwenye ile post yako ambayo uliposti pia ulisisitiza kabisa sio kwamba mimi nakosa hela za mavazi na sio kwamba mimi nakosa mavazi ya kuvaa, na wengi pia walisema kwamba itakuwa ndo hivyo amekosa pesa za kuvaa, labda ndo anataka kuwakosoa watu wengine. Je, ni kweli au uliposti tu status namna hiyo?
Hapana, sio eti kwamba mimi nimekosa hela za kuvaa au siwezi, sina mtu ambaye anaweza kanigharamia na mimi nivae.
Yes.
Hapana, sema tu kivile sitaki watu wengine wamefikiria vibaya. Kwanza tukiangalia nyumbani kwetu, sio tu kwamba tuna maisha ambayo yanaweza kanifaa mimi siwezi nikavaa, duka lipo na ikiwa ni hela zipo na ndugu wengi Marekani tu kivile wapo tena sana.
Waga wananitumia hela ninunue nguo ambazo wanazipenda wao, lakini ni vile tu sitakaji. Maana naona hata nikivaa na kutafuta brand tunapata faida gani? Hamna faida yoyote ile ambayo tunakwenda kuipata. So na kuharibu majina yetu na kufanya nini?
No.
Na kutukosesha heshima tu basi ndio kitu ambacho kutafuta brand. Maana wale wengine wanatafuta brand kwa njia za kijinga sana. Sema tu kivile hawajielewi na sometimes wameshakuwa lakini kiakili bado hawajakuwa.
Bado kabisa. Tuende kwa wale ambao wanasema kwamba akivaa nguo ya gharama sana, anajitapa sana mbele za watu na pia kwenye masherehe anaenda kukesha pia hata na usiku. Kama wewe kwa binafsi, kwa shauri yako unaweza ukashauri nini wale mabinti?
Mimi siwezi nikashauri kitu na pengine naweza nikawashauri. Hata ukienda kumshauri mtu eti achana na hiyo hayo mambo yako ya kwenda kukesha kesha kwenye masherehe, wewe ni mtoto wa kike, hawezi akasikia. Maana ikiwa wazazi wake wanamshauri achana na hayo mambo na asikie wazazi wake, hata mimi nikija kumwambia ni sawa sawa na bure. Yaani ndio kwanza atazidi kunidharau na kunitukana eti wewe tulia tu hapo hujui kitu, wewe ni mshamba sijui nini. Ndio ashakuwa mabinti wengi wa sasa hivi ukienda kumshauria anakujibu wewe ni mshamba, hauna hela, sijui unahangaika. Sio tu kwamba sina hela, tukiangalia kuvaa, hata kuvaa mimi navaaga tu. Na sio tu kwamba navaaga nguo 30,000 kushusha, 50 kupandisha. Sasa sio tu kisa nimevaa ndo nijiweke mtandaoni naonekana ninavaaga sana, nijiweke kwenye mabrandi.
Asante.
Kwanza hata hiyo jina la brandi ni jina ambayo mimi sipendagi kuambiwa eti Riziki naona brandi. Naonaga ni kitu ambacho kinasumbua akili yangu sana.
Yeah.
Yaani sipendagi kabisa.
Yes. Kati ya wale mabinti ambao wanajiita wa 2000 na wewe pia tukikujumuia na wewe upo kati yao ya wale watu. Na ukiangalia sasa hivi ukija mtu au kijana akikwambia wewe pia ni wale kati ya wale mabinti ambao wanajiita sisi ndo wa 2000, na tukiangalia mabinti wa 2000 sasa hivi ni mabinti tofauti kabisa na wa 1000 kule. Hii hali wanayoichukulia sasa hivi na hali ambao wanaiweka kama vile ya vibe, mwanamke sio kama wa kiume na wa kiume sio kama wa kike. Hii hali wanaichukuliaje?
Mimi ni mtoto wa 2000 kweli, nimezaliwa mwaka 2000 ndio mwaka wangu ambao nimezaliwa, lakini kujiita eti kisa nimejiweka kwenye mabrandi ndio niwe nasema eti sisi ni watoto wa 2000. Hapana. Kwanza mimi ni mtu ambaye sipendagi kusema hivyo. Na wala mzazi wangu akinishauri siwezi nikakuja kumjibu eti ni wewe tuliano sababu tuto ni bana wa 2000 ni wa zamani hamjui kitu. Siwezi nikamjibu kama na hivyo.
Yes.
Naona ni ujinga tu na ni ubatili, wewe hamna kitu chochote, ni kukosa akili yote.
Yes.
Siwezi nikajibu kitu kama na hiyo.
Asante. Tuliwahi kupita na sister moja naye pia anaishi hapa hapa R1. Labda kama sisahau jina yake anaitwa Teddy. Aliwahi kuongea kwamba hata kupika yeye hajui. Hii kauli unaichukuliaje?
Hata kupika yeye hajui. Kivile mimi siwezi nikaingilia mambo ya watu sana kivile.
Yeah. Yes.
Ila tu nitakapomtapia mimi nampa pole, maana haiwezi kuwezekana mtoto wa mtu una brandi nyingi, sio unakutembea, unavaa, unajitokea tu zako unaenda kwenye mkesha ambayo haistahili, hata moja ya ajabu ajabu ambayo haipendezi na familia yako tu inakuona, afu unakuja kusema eti hata kupika upike na unategemea utaenda kuolewa. Je, kula ambako utaenda kuolewa utaenda kufanya kitu gani? Hamna kitu utaenda kufanya.
Asante.
Yaani utakuwepo tu hapo na kuwaza sasa hivi ningekuwepo nyumbani kwetu, ningekuwepo kwenye sherehe fulani, hivi usiku ningekuwepo kwenye bar fulani. Haipendezi. Yaani hata hii kusema eti mtoto wa mtu fulani wewe anapita ni kuaibisha jina la mzazi wako tu.
Tukienda kwenye shughuli zile za kuitwa kwenye masherehe, kualikwa pia, wewe uwaga unapendelea kwenda kwenye sherehe gani vile?
Yaani hii masherehe ambayo waga naalikwa tuseme ya wasanii wa kina group ni sherehe ambazo sijawahi kufikaga. Yaani toka nizaliwe sijawahi kufika. Labda nisikie eti sehemu kuna harusi, mimi naenda.
Yeah.
Kuna uzinduzi wa kwaya fulani naweza nikaenda, lakini ya wakina sherehe ni sehemu ambazo sifikagi na siwezi nikafika na sitofikaga.
Asante. Unaingia kanisa gani ambayo unasali?
Mimi huwaga nasali AGT.
AGT. Aha. Kule kwenye AGT hujawahi kuona mdada mmoja ambaye anajishughulisha tu na hali kama za hivi za sasa hivi?
Kwenye kanisa yetu sijawahi kuona msichana ambaye yuko design kama na mimi.
Asante sana. Bana, twende kutamatisha kipindi chetu kama hivi ambavyo unavyoona. Nadhani kama una akili timamu utakuwa umeshaelewa sister yetu anaongea kitu gani na anataka kumaanisha nini. Sio mimi ambaye niliongea bali ni yeye Sister Riziki Rizo. Kwa mara nyingine mimi naweza nikamuita Rizo namna hiyo. Na ukipenda zaidi sana, ukipenda kuwa na yeye sana, kusikia maoni zaidi, ambatana na sisi TWM Tajiri wa Moyo TV, tutakupatia mauonjo kila siku na kila saa. Hatukukwepeshi sisi. Labda unaweza kuwa na lipi la kuwashauria madada zetu na makaka zetu wa sasa hivi wanaojishughulisha na hali ya muda huu kama vile ulevi, kutembea hovyo usiku, Kuja nyuma nyumbani ya tofauti na masaa ambao wazazi wanaompangia nyumbani.
Kitu ambacho ningewashauri hapo, mimi ningewashauri tu waache sana sana watoto wa kike. Yaani waache kabisa. Wewe utakuta ni mvulana, sasa mimi niko hivi, mimi na wewe hapa, sote tunatoka tunaenda kesha baa. Afu unanitongoza mimi, watu wanapata taarifa eti wewe unamtongoza yule sister ambaye anaitwa Riziki, eti ndio namtongoza, lakini yule mimi siwezi nikamuoa. Maana ni mwanamke ambaye anaenda kesha naye baa, tunachangia na wengine wanaume, ndio jinsi wanaume wengi walivyo. Baadhi ya wanaume wengi mimi waga naongea na ni kitu ambacho waga wananiambiaga. Mimi mwanamke ambaye naenda kesha naye baa, afu namtongoza eti nije kumuoa. Labda itokee bahati mbaya yule mimba yangu ndio naweza nikamuoa, lakini siwezi nikafanya kitu. Kwa hapo kitu ambacho ningewashauri ni bora wakaacha tu kufanya mambo kama na hayo. Lakini wao wamejisikia inawapendeza. Kila mtu na mazingira yake aliyolelewa kwao, na kila mtu na mazingira yake ambayo amejijengea mwenyewe peke yake. Siwezi nikamforce aache, na kati ndio life yake hiyo hivyo.
Asante. Swali langu la mwisho ni kwamba kwa mtazamo wako, kitu gani ambacho unachokiona sasa hivi kinaharibu sana hapa kwetu nyumbani upande wa watoto wa kike zaidi?
Hazipo, yani vitu vipo vingi tu. Yaani ni vingi sana.
Kwa mtazamo wako sasa, kitu gani zaidi?
Kwanza hiyo njia yao ambao wanasema sema kupenda brandi, ikiwemo hii masherehe yao ya usiku wa kukesha, hii yao sana sana hii kuvaa hii. Nakuta watoto wa kike kwa kike wanapimishana nini kuvaa. Nakuta hii tuko makundi mawili naanza kuchambana, yeye wao uvaagi, sijui wengine wanapimishana masura, sijui wengine hauna hela, na hapo ndo kunapoanzia nini hiyo yao kubadili maisha yao jinsi watakavyoishi. Utakuta mtu kisa umesikia rafiki yako amekwambia eti yeye mtoto akiishi bibi, wewe unaanza kusema eti utakuta ni mtu ambaye uko kusikiliza mashauri ya wazazi wako, lakini kutokana na mawazo ambayo alikupashia rafiki yako, wewe unaenda kubadili muonekano wako, unaenda kuishi jinsi vile rafiki yako anavyotaka, naona nafika muda unabadilika, hata wazazi wako wakikushauri huendi kuwasikiliza tena.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho kwenye kipindi chetu cha leo na Sister Rizo, na mimi naitwa Ronnie Nyombenyo aka Kantu JD. Nyuma kamera anaitwa mtu mbali sana, anaitwa Justin. Mtu sana, yani namuita mtu na nusu. Nakubali sana ndugu yangu, na pia endelea na kazi yako kama unavyoona. Na karibu sana kwa yote yule ambaye anataka kuwa nasi, na karibu sana kwa mtu ambaye anaendelea kusubscribe, kulike na comment, kwa sababu ni moja ya familia yetu. Na ushauri wa leo najua utakuwa umekufikia. Kama utakuwa umekuchoma zaidi, shughulia na sisi au tunakukaribisha na sisi sehemu yetu ambayo sisi tunaendelea kufanyia interview zetu. Asante.